Nipo kata ya Msongola, mtaa wa Yangeyange, manispaa ya Ilala, Dar es Salaam, Tanzania. Jina langu naitwa Elijah Beyeza na hii ni Kipepeo Digital TV. Habari ni kwamba shirikisho la vikundi vya ujasiriamali Tanzania SHIVUTA leo wametoa msaada katika shule ya msingi Msongola mpya, na niko na mratibu anaitwa Peter Michael Chegere. Wameanzisha kampeni inaitwa Somesha Mtoto Mmoja. Huyu hapa tumsikilize, nini maana ya kampeni hii Somesha Mtoto Mmoja.
Somesha Mtoto Mmoja ni kampeni iliyolenga kumhamasisha mtu mmoja mwenye uwezo kumsomesha mtoto mmoja asiye na uwezo. Hapa tunalenga watoto yatima. Kwa tunashukuru Mungu tumepata nafasi ya kufadhili watoto takriban 81 na wamepata uniform, viatu pamoja na mabegi. Watoto hawa ni yatima na tumejiridhisha kwamba ni yatima na ndicho kitu ambacho tumekifanya. Tunaendelea kuhamasisha wadau wengine na wazazi ambao wanadhani wanaweza kumsomesha mtoto mmoja asiye na uwezo, basi tunamkaribisha sana SHIVUTA au mahali popote alipo. Tuna nafasi ya kufanya hivi kama watu binafsi pia. Tunaamini kwamba ukimsomesha mtoto mmoja yatima, atasoma kwa bidii, atasoma na tumaini. Matokeo yake tutajenga jamii yenye kujitambua, yenye kujiamini na kujitolea. Asante sana. Kama taasisi tuna miradi isiyopungua minne. Mradi wa kwanza ni VSLA ambao unalenga kuhamasisha vikundi vya kuweka na kukopa, na hapa wanachama wamehamasika, wamejiunga kwenye vikundi na taasisi ina vikundi jumla 192. Baada ya kutengeneza vikundi, tumevihamasisha hivyo vikundi sasa kuanzisha miradi ya pamoja anaitwa Uvuki. Kwa hiyo tumepata mauvuki matano ambayo yamejiunga na yana miradi mbalimbali ya kiuchumi. Mradi wa pili unaitwa Binti Kinara. Huu ni mradi ambao unalenga kumwezesha mtoto wa kike anayefanya vizuri darasani kwenye masomo yake, mwenye ndoto za kurudi kuisaidia jamii yake. Mradi wa tatu unaitwa Somesha Mtoto Mmoja, ndio huu ambao umetuleta hapa leo na tumewasaidia watoto 81 katika shule ya Msongola Mpya, lakini tuna watoto 35 wengine kata ya Kivule na tunaendelea kadiri tunavyopata nafasi. Mradi wa nne unaitwa Mwalimu Ng'ara. Tumesema lengo letu ni kuongeza kiwango cha ufaulu, na ili watu wafanye vizuri kwenye masomo yao.